Diamond na Zuchu wameamua kufanya ndoa yao kuwa mfano wa kuigwa na watu wengi kutokana na kwamba kila mmoja anamsapoti mwenzie katika karia ya muziki, na hivi ni kutokana na kwamba kila mmoja ni msanii, kwamba wameoana wote wasanii. Siku ya jana ndo siku ambayo Zuchu aliahidi kwamba leo saa 4 kamili asubuhi Amanda Remix ambayo yupo na Spice ingeweza kuachiwa video kwa siku hii ya leo majira ya saa 4 kamili asubuhi, lakini ameweza kutusanua wazi kwamba ameamua kustopisha kuachia video hiyo akiweza kumpisha mzee mzima Diamond Platnumz aweze kuachia video yake ya Sasampa. Na mara baada ya kuombwa na Simba, Zuchu akaona isiwe kesi ya nini amzuie, akaamua kukubali kwamba aanze kwanza kuachia video ya Sasampa, then baada ya hapo Zuchu ndo ataweza kuja na video yake ya Amanda. Na watu wamependa of course the way walivyokuwa aki make conversation, Diamond kamkumbatia Zuchu akimkiss na vitu kama hivyo. Penzi hili la Diamond na Zuchu ni kama vile limeendelea kushamiri zaidi kutokana na kwamba wanasapotiana katika karia ya muziki, katika tasnia hii ya muziki wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Massae TV mtazamaji, lakini pia unakumbushwa kusubscribe channel hii ili kuwa wa kwanza kupata update za matukio mbalimbali pindi tu yanapokuwa yametokea hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tumtazame Zuchu akiwa akielezea suala zima la kustopisha kuachia video yake hii ya Amanda.
Hello my good people. So leo na postpone kuachia video yangu Amanda kwa sababu msanii wenu ameniomba sana. Amesema Zuchu, usitoe nyimbo ya video ya Amanda, utaua nyimbo yangu ya Sasampa. Acha nitoe mimi kwanza, ukitoa wewe tu mimi nimeisha. Kwa nikasema you know what, don't worry, acha nikusaidie. So siku nita announce a date soon. Acha tumsaidie kaka yetu, boss wetu Diamond Platnumz. So Amanda video, we are postponing it. Will be